Ndio.
Baada ya muda mrefu sana, it's been a while, ladies and gentlemen, brothers and sisters, we have our own brother, influencer.
Ndio. Mkubwa wa kazi.
Na hapa ipo.
Bwana mpe kiseme.
Hii hapa kisema chochote. Bana vipi kakangu?
Bwana poa kabisa ndugu zangu. Kwanza nimekukubalini, mmeniheshimisha na mjukuu wangu Kolesa.
Ndio.
Watu fudengi wananipigaga wananisumbua, oh mlete sehemu gani? Wania we nani? Una kitu gani?
Ndio.
Ndio.
Wewe mwenyewe ulielekezwa, alokuelekeza naye alielekezwa. Wajukuu zangu simekupeni flavor sasa hivi.
Ah, kabisa.
Flavor kubwa hiyo.
Ndio.
Niko na Dogo Rema leo ndani ya nyumba.
Si ndio sasa? Bana, cha kwanza, nataka Watanzania uwaambie kwa ufupi kabisa. We mara ya kwanza hadi unasema unataka kuanza kumsimamia msanii. We akili yako ilikuwa inawaza kitu gani kuhusu muziki na ulivyomwona huu msanii wako na comment ambazo ziko zinatembea mitandaoni, haukuwaza labda msanii nimpige chini?
Ngoja nikwambie kwenye maisha. Unajua kwenye maisha usije hata siku moja ukamdharau mtu. Hata wale waokota makopo, wale wanaozurura barabarani, ukimchukua ukimwambia tukaa hivi, koga, vaa jinzili, wiki tu anabadilika. Si umenielewa kaka?
Nakuelewa?
Kwa hiyo alivyokuja kwanza alikuwa ananiogopa. Nimemkuta kwanza kashinda pale kama siku mbili. Mimi si unajua sehemu toka ofisini napita tu, napiga kelele naondoka.
Du.
Bwana kuna mgeni wako. Mimi kwanza nilipomwona niliogopa, nikaona huyu anaweza kuniua huyu, kunikaba huyu. Si unanielewa?
Ehe.
Oya, hajawa hivi alipokuja mara ya kwanza, unajua kwanza alikuwa anauza popcorn. Kwa hiyo kaja pale ana masizi masizi ya popcorn, yani vurugu vurugu.
Ibana. Ibana.
Brother mimi naimba ni da. Sasa mimi si unajua nimetokea mazingira hayo hayo. Kwa hiyo sijamjali wala nikamwambia zunguka kaa kwenye gari.
Ibana.
Si mweu kakutana na mweu mwenzio. Bwana wewe tatizo lako nini? Wewe kwanza umekuja kweli kwa kuimba au una nia nyingine?
Ndio.
Kwanza hebu nikuangalie, jogo lake lilikuwa kubwa limevimba. Kwa hiyo nikamwangalia kama ana viwembe au visu. Unajua dunia hii. Baadaye nikamwona huyu ana madhara. Brother mimi naimba. Sasa nilipomwona kweli binadamu kama sisi ana shida, alipotoa simu yake angalau imevunjika vunjika kama conductor, akanaonyesha zile nyimbo zake. Sasa yuko sehemu anaimba kwenye mahindi, nikaona ndo wale wale ndugu zetu.
Ana kitu.
Ana kitu.
Lakini wewe mpaka kumkubali kwa talent au muonekano kwanza ulikuvutia?
Mimi nimemkubali kwa jinsi tu alivyo. Yaani mimi namkubali kwa vyovyote angekuja. Kwa sababu tayari nishasema mimi nawapokea kwa sababu mimi nilipokelewa.
Ndio.
Nikasema utakuja kumtupa. Baadaye hawa wanalalamika duniani mtu fulani, bwana wewe njoo tuwe wote. Basi kweli kaonekana.
Si ndio? Na uzuri kaonekana huyu hapa washikaji zangu, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Ndio.
Nataka bwana msanii kwanza vipi?
Akamkaa.
Tuko vizuri?
Ah, mimi poa poa poa.
Unaitwa Dogo Rema.
Dogo Rema, upcoming Dogo Rema.
Influencer tayari ana watu wengi.
Ndio.
Atakuaminisha kwa watu wengi.
Ndio.
Sasa hivi kwenye TV hapa Mahakama Kuu ya Burudani sio tunataka hukumu za vipaji pia.
Ah, okay.
Watu waone kwamba
Mimi
Sawa sawa.
kweli.
nataka wape akapela washikaji zangu ile ngoma yako ambayo imehiti mtandaoni naiona sana nakutana na clip zako.
Ah, okay.
Tupe akapela kabisa waonyeshe Watanzania kile ulichonacho mshikaji wangu, tuondoke.
Ah, okay.
Tuko nje ya muda.
Oh yeah.
Say I love you too baby na doneto, oh babe, kama baraka tuombe kwa aliye juu, oh babe, mimi nakubembeleza ukukushekia shekia body, say oh baby, oh sheri, ah, oh no, say my baby baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanikosha, wewe unanitosha, oh my baby baila baila, ah, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanitosha, wewe unanikosha, say oh no.
Sauti ya tisa hiyo ya tisa.
You my ABC, still you my ABC.
Au nimerogwa. Kwanza mzidi Kiingereza.
Say
Namuuza huyu naonyesha. Sasa sije ni si hapo Uingereza naiona.
you my ABC.
Basi msanii, basi msanii.
Uingereza naiona, wasomi hai. Kwani wewe ulianzaje? Si ulianza kulima pilipili ukabadilisha ukalima hoho, ukalima ufuta. Ndio na mimi hivyo hivyo.
Msanii anasheki akapela.
Hatari.
Sheki ya kuone.
Huyo ni Chris Brown au nani? Usher Raymond.
Eh?
Huyo anachezaga hivyo.
Ah, sana sana Brown.
Shika mic nikusikie.
Hebu tupe, endelea kutupa.
Sana sana Chris Brown.
Chris Brown.
Sisi tuna enjoy na wewe leo.
Chris Brown anapigaje? Mtu tuonyeshe.
Nani?
Chris Brown anachezaje?
Ah, yule mwamba.
Bwana.
Dogo Rema we.
Ah. Come on.
Ndio.
Ah.
Basi. Bana washikaji zangu we, sisi wenzako vipaji kama hivi pia tunavyo vingi.
Oh yeah. Naam, na kwa sababu hapa Mahakama Kuu Burudani na tunawapokea.
Vipaji kama hivi tunavyo vingi kabisa. Sasa nikwambia washikaji zangu pia ambao wanatumatuma comment sasa hivi kwenye YouTube yetu.
YouTube
Inabidi tupite nao sasa hivi chap chap, shughuli ni mingi kwa sababu pia msanii tuko naye na ana project yake na yuko na tajiri yake.
Oh yeah.
Sasa hivi wasanii wamekuwa wanakimbia sana kwenye lebo. Huyu akitaka kuondoka wengine wanalipaga bilioni, wengine milioni mia ngapi, wengine wanaondoka bure. Huyu uondokaji wake inabidi atoe kiasi gani huyo?
Na huyo
Mike kidogo nikusikie Doto.
bwana, labda nikwambie.
Atalipa hela nyingi sana.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu kiwango chake nilichomtoa mpaka kufikia hapo kazi kubwa. Na kila siku anakula kuku wawili huyu. Huyu anakula kuku wawili. Wewe unaji mdogo wangu na posti mchana.
Naonaga.
Anakula kuku, anakula wewe kwenye kula wewe usimletee masiara.
Ndio.
Angalau modo fidodido. Sasa anaondokaje? Huyu atanipa utajiri.
Kwa namna akitaka mtu kumchukua hapa anakuacha na bei gani?
Niache hela nyingi, milioni 100 namtupa huyo.
Milioni 100.
Nikamalizia banda langu Bagamoyo.
Ah,
Kwa sababu unaweza ukachukua ndogo, anaenda unajua ana kitu huyu. Lichi mdogo wangu ana kitu huyu. Tuombe uhai.
International.
Tuombe uhai, nakwambia Lichi ana kitu huyu. Utakuja kuniambia brother ulisema. Sepenga wewe wa mjini nyote wajanja ndugu zangu.
Nakuelewa.
Wa mjini mnajua.
Hivi hivi
Oh, nyenyewe mmejiongeza kumuita mapema ili tuchukue mafao mapema. Mimi sina kujua Sepenga na Lichi. Hivyo muone picha yake inauzwa milioni kama mtu Fudenge mtamwacha. Si mnamzungukia. Yule babu tena kashazeeka njoo huku.
Hivi wewe kabisa hometown ni wapi?
Mimi nyumbani kabisa ni Mwanza.
Mwanza, eh?
Wa nyumbani huyo Msukuma Kanyenye.
Sukuma wewe. Okay.
Mulimo la mulimo la mayo.
Hivi siku hizi watu wanapokuwa wanaona kwenye masimu watu wapi Mwanza, familia wanasemaje?
Familia wenyewe wanashangaa. Unajua mwanzo pia wenyewe hawakutegemea kama mimi nina kitu. Maana mwanzo ilikuwa mgumu sana hata kuniamini, hakuna mbali aliyeniamini hata moja. Wote walibisha, leo wamekuja kushangaa sasa hivi.
Wanaye kaondoka.
Da. Sasa Doto, umekuwa ni mdau wa karibu kabisa na hawa wasanii. Mara kadhaa nakuona unaongea pia kuhusu wasanii. Rayvanny amefanya kitu kikubwa sana. Yake viral, nimeona umepost.
Wewe msafi. Sio kusema wewe. Unaona asubuhi niliutangaza ule ukumbi, ule uwanja, ni viwanja vya mpira vitatu.
Unahisi Rayvanny wao wanamdharau kibongo bongo?
Kama vitajaza watu takriban watakanyagana na wengine watakuwa marehemu.
Ndio.
Imeonekana. Wameona kweli mimi nabii wa kweli. Si nilikwambia ni asubuhi nilitangaza.
Kwa upande wako, unadhani Rayvanny kwa ambavyo wanavifanya nje ya mipaka, hapa nyumbani watu wanamchukulia baridi, wanasema bwana Rayvanny amedrop, Rayvanny bwana siku hizi amekuwa mtu wa remix, hapewi ile heshima ambayo anapewa akitoka nje ya Tanzania.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Sasa hivi akirudi naona watu walikuwa wanasema ka drop ndo watampa respect. Ngoja nikwambie Rayvanny, ujue Lichi aongei kama wewe. Ujue ni mstaarabu.
Ndio.
Katika watu wote kwenye mamedia wewe utakaye hata kujiita shobo sio mara umeenda wapi sio sehemu gani kwenye bahari sio kwenye juu ya meza wewe una wewe ofisini. Kwa Rayvanny ni mtu wa kupiga kimya.
Si ndio?
Hata akiwa hapa nyumbani hana shida sababu ana mikataba mikubwa kwenye makampuni makubwa.
Ndio.
Na Rayvanny wewe mchunguze sana Rayvanny, show zake nyingi za nje. Hapa nyumbani apigagi show. Akipiga labda ya ku kolabo watu nani nani mtu Fudenge hivyo.
Si ndio?
Lakini show zake za kumpa mabilionia ni nje.
Nje.
Unakumbuka hata ile ya wiki ile alienda kuchukua gramu India huko wapi? Sasa kwa hiyo Rayvanny yeye Ulaya ndo kunampa max na yeye ndo anatutangaza. Hapa nyumbani kila mtu unaona hata mimi hapa. Lakini mimi sitafika huko watu wengi Doto tunakukubali. Yaani mimi nikienda kama Burundi, Kenya wapi ni balaa. Sio lakini hapa nyumbani mtu anakuchukulia maandazi.
Si ndio? For sure.
Namjua yule namjua. Sawa utanijua lakini nishakupiga teki.
Ni Mike nikusikie leo.
Mimi sasa kama kawaida.
Hapa ipo kweli?
Bwana ujue hapa nimeongea kuhusu Rayvanny, nimetamani nijue kitu kimoja. Labda mimi jua sijajua hivi ile show ilikuwa ni one man army au ilikuwa show labda kama hapa show ya watu wengi na yupo katikati ya watu hao?
Siku ya uhuru ile ilikuwa siku ya uhuru.
Ah, kwa kuna wasanii wengine pia.
Yeye ndo alikuwa main. Unajua ukishakuwa main kivyo vyote vile, yoyote anayekuja wanakufuata wewe.
Ndio.
Wewe ndo main.
Ah, okay.
Yani mtoto
Wewe Sepenga unauliza vitu hivyo hujui bwana.
Ah, sasa alijua ba walikuwa wanamsindikiza yeye.
Rayvanny ndo mwenye show. Wale wengine watu wako nyuma. Uone hata ukumbi ule uwanja asubuhi kaenda kukagua uwanja yuko peke yake. Wale vielele wote hawapo. Kwa hiyo hata alivyoingia watoto kwa msubiri tumuone huyu Mtanzania.
Chui.
Chui ni chui kweli na kweli kafanya mtu.
Hatari sana.
Wewe umeona watu waliojaza viwanja vya mpira karibuni vinne.
Hata wengi sana.
Sasa
Wengi sana.
Kaheshimisha nchi Rayvanny.
kwa Rayvanny nakuelewa hakika.
Na hakuna msanii anaofanya show kubwa nje ni Rayvanny peke yake.
Acha bwana.
Sasa nisikize Doto.
Rayvanny wewe bwana na nywele zako kama babu, wewe unajua kila kitu. Wewe unajifanya hujui wewe.
Nisikize Doto.
Rayvanny wewe hujui kama ndo anawakilisha nchi Ulaya.
Mimi hapa nisikilize Doto,
Wale watu waliojaza Rayvanny usifanye mchezo.
Hapa watu wengine wanaona kama
nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Rayvanny, nisikilize Doto, nisikilize kwanza.
Lichi wewe hujui kama Rayvanny anawakilisha nchi. Wewe hujui kwanza.
Najua Rayvanny unavyomuona wewe, ambao anakuwa nao akiwa hapa nyumbani, unahisi labda ndo wanasababisha sometimes anaonekana ndo mdogo, au ni nani ambaye unahisi anaharibu ushikaji Rayvanny kwa mkubwa?
Sasa ngoja nikwambie, umeuliza swala zuri sana. Rayvanny tayari kashajipata, kashavuka. Si unamuona mwenyewe akiamuka studio anaimba nyimbo zake kali na zinaenda.
Ndio.
Sasa hataki maneno. Unajua maneno ya sasa hivi mjini huu hatutaki tena kubishana, kuvimbiana.
Sure.
Yaani yoyote akikuita unamuita mnatengeneza pesa.
Nikusikia hapa Doto weka kipande.
Yoyote akikuita unakuja mnatengeneza pesa, maisha yanaendelea. Hata kuona umeishiwa, umeshuka, sawa. Na ndio dunia ilivyo.
Kweli.
Hakuna siku zote wote watakunyoshea. Si umenielewa?
Nakuelewa?
10 watakunyoshea, watano watakupindia.
Na ndio maisha alivyo. Unaona hata wewe Rich sasa hivi. Mwanzo kila mtu anasema aje wewe Rich, unaona sasa mdogo wangu umenenepa, ofisi inakusikiliza, imekupa mkopo, unalala peke yako, unakoroma, unaota ndoto. Mwanzo ulikuwa ndo wa kwanza kurudi madisco kama Sepenga. Sepenga sasa hivi haonekani Kinondoni. Mungu kamjalia. Huyu ndiye alikuwa mtu wa kwanza pale kwa nani kwenye chips. Sawa kwa Tailo yuko. Wewe Sepenga unalala saa ngapi? Baadaye ofisi kumgundua sasa ndio imempa wadhifa.
Si ndio?
Fursa. Sasa hivi umuone cheka alivyonenepa.
Amekuwa mtu wa maana. Nani upende kumuona akiwa anatembea na Rayvanny au ana ushikaji na Rayvanny?
Kabisa, mashallah, mashallah.
Ngoja nikwambie, mimi watu wote napenda kwa sababu ukiwakataa watu wasio na fulani unaikimbiza pesa. Sawa, mzunguko wa pesa unakuwa mgumu.
Kweli.
Unamwona hata huyu, mimi yote akitokezea na kupiga naye collab nampa, mimi nataka pesa.
Bure.
Anatoa hela, sio bure hela.
Collab na msanii wako bei gani?
Nitawaambia kiofisi, hela nyingi watoe 10, 20.
Milioni. Collab ya moja.
Collab moja watoe. Sasa usi anaenda kabisa na kitu.
Hivi kwa mfano juzi niliona mko mna show mkoani, alilipo ule na wewe ukamvuta tu.
Nililipo mimi ndo meneja, sijamvuta.
Bei gani show moja?
Tulichukua milioni 20 pa kufungua dispensary. Pale kuna mkuu wa
Ile
Milioni 20.
wilaya nini?
yako wewe au ya msanii ilikuwa?
Ngoja nikwambie, ya msanii kupitia mimi sponsor. Bwana Doto tunakuita, lakini njoo na msanii wako tuunganishe tupe bili.
Na okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo show moja milioni 20. Bana. Msanii.
Lichi huyu mtu wewe unamwona sasa hivi? Nyie subiri tu nipande naye Ulaya, China au wapi akapiga show. Ngoja uangalie watu wakirudi.
Ndio.
Watu
Kuna mtu kupitia YouTube hapa ya East Africa Radio. Unajua leo tuko live kupitia East Africa Radio, anaitwa Ramzak Said kasema muziki unahitaji promo kubwa.
Anasemaje?
Doto asiwaze kupata faida tu, akumbuke na uwekezaji mzuri kwa huyo msanii, tena kwa mikataba yenye haki.
Si ndio?
Umeona alichosema huyu?
Ngoja nikwambie, huyu anachongea ni sawa, lakini mimi ninachokifanya najua.
Ndio.
Sawa. Hao ujue washazoea muziki kutumia nguvu nyingi, pesa. Muziki unaweza kuwa maneno yangu mimi wakatokea masponsor tayari pesa.
Sure.
Sawa, kwa nini uongope watu una pesa kwa una kitu?
Kweli.
Na ndio maana unaona maisha yake tunakula ugali, tunakula kongoro, yani iko live. Si eti kwa sababu eti Dotto Magari tena naanza kubadilisha ule mfumo wangu, mara niko sehemu kwa mtu Fudenke baharini, mara sio niko wapi, nitajipoteza. Sawa, naendelea kupiga kelele, naendelea kuuza magari yangu, naendelea kupiga kelele zangu za chama.
Ndio.
Maisha yanaendelea. Kwa hiyo hao wasifikiri labda muziki uwe na mabilioni. Yaani hivi kelele zangu watatokea tu mtu bwana tunamhitaji, tunaomba tuwe pamoja. Tayari. Sababu mimi sina chochote cha kusema eti niwekeze milioni 50 20, ni uongo.
Si ndio?
Sawa, watu ndo walete. Sawa. Kwa hiyo anataka kuongea na kumbadilisha tu msanii. Mwambie atoe hela.
Tuongelee kwenye mic hapa tusikie.
Bwana nadhani unatusikia, toa hela kichogo.
Toa hela.
Hela yako ya usomi mshahara wako.
Kuna mtu anaitwa sijui naye Idi Salim kasema show milioni 20 bwana, ametuambia show ya Dogo Rema. Bwana ujue Rich bwana, nimekumbuka kitu kimoja, huu ni mtiania ujue.
Show milioni 20. Si ndio? Wa jimbo gani?
Wa ubunge, wa Kinondoni.
Kinondoni, Kinondoni.
Udiwani au bunge?
Bunge bwana vipi bwana? Licho wewe unajua kila kitu.
Mbunge wa Kinondoni alikuwa nani?
Yuko mzee Tarimba.
Tarimba.
Yuko mheshimiwa wetu Tarimba kwa sababu uchaguzi tumetia.
Unataka umchomoe?
Huwezi kusema kumchomoa, nimetia nia. Mtia nia. Rich, kwani nilipokuja hapa nataka nikufanyie uache kazi?
Hapana.
Sasa si umekuja kunioje? Nimetia nia, utamchomoaje mtu ndo mheshimiwa? Nimetia nia.
By the way, Tarimba hata hivyo hajachukua fomu Kinondoni unajua. Amechukua Kawe.
Amechukua.
Kwa hiyo amechukua Kawe, yani Abbas Tarimba yeye amechukua upande wa Kawe kwa Gwajima kule.
No. Amechukua Kinondoni.
Alafu Kino Klein pale ndo mkubwa wa kazi upo wewe na watushazi. Kwa hiyo lile jimbo linatarajiwa kupata mbunge mpya soon. Ndio maana umeenda.
Vijana bwana.
Unatosha?
Hawamtaki mimi tena niendeshwe kwenye V8.
Unatosha?
Ngoja nikwambieni.
Unatosha?
Hamtaki mimi niendeshwe kwenye V8 Rich.
Ila unatosha kwenye ubunge?
Utafurahi. Utafurahi.
Kwani isitoshe? Kwani ubunge unahitaji busara, unahitaji kauli njema kuchangia mada nzuri. Basi.